Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wa Huruma Media, karibu katika tafakari ya Jumatatu ya Pasaka. Tafakari hii imetayarishwa naye Padre Geoffrey Muchi, paroko msaidizi wa Kanisa Kuu la Mtakatifu Antoni wa Padua hapa Chumbageni jijini Tanga. Anayekualika studioni ni mimi mtayarishaji wako Azalia Lucas Mwimbe wa idara ya mawasiliano, kitengo cha habari, Jimbo Katoliki la Tanga.
Awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Wanawake waliondoka upesi kutoka kaburini kwa hofu na furaha nyingi, wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akutana nao akisema, "Salamu." Wakamkaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Kisha Yesu akawaambia, "Msiogope, enendeni mkawaambie ndugu zangu waende Galilaya, ndiko watakaponiona." Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari wakaingia mjini, wakawapasha habari wakuu wa makuhani habari ya mambo yote yaliyotendeka. Wakakusanyika pamoja na wazee, wakafanya shauri, wakawapa askari fedha nyingi, wakisema, "Semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku kumwiba sisi tulipokuwa tumelala." Neno hili likisikikana kwa liwali, sisi tutasema naye, nanyi msiendelee kuwa na wasiwasi. Basi wakatwaa zile fedha wakafanya kama walivyoambiwa. Neno lile likaenea katika Uyahudi hata leo. Neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Wapendwa familia ya Mungu, tupo katika oktava ya Pasaka, tuendelea kusherehekea sherehe ya kufufuka kwake Bwana wetu Yesu Kristo, mshindi wa mauti. Ametukomboa sisi kutokana na mateso, kifo na ufufuko, na sisi ndio tunakuwa mashahidi wake. Katika somo la kwanza kitabu cha Matendo ya Mitume, baada ya ufufuko, Petro na wale 11 na wale 10 wanasimama wakitoa ushuhuda wa mambo yaliyotokea, wakimtangaza Kristo mfufuka. Mimi na wewe ambaye nimebatizwa ni shahidi na shuhuda wa ufufuko wa Bwana. Mitume hawa baada ya Yesu kufa waliingiwa na wasiwasi, wakajifungia. Lakini baada ya ushindi wa Kristo wanapewa nguvu mpya ya kwenda kutangaza habari za Kristo. Na tunaona hata baada ya mitume kutangaza habari za Kristo, wengine wanafunzi Ndani ya siku tatu nitalisimamisha, akilizungumzia hekalu la mwili wake. Yeye ambaye ameshinda mauti na kifo anatuangaza katika maisha yetu kwamba na sisi tutashinda tukiwa tu ndani ya Kristo, Kristo mfufuka. Kumbe sisi tumebatizwa na tukatumwa kuwa mashahidi wa ufufuko, kumtangaza Kristo mfufuka katika familia na katika jamii nzima ya waaminio. Katika somo la Injili tumeona wanawake wale waliokuwa wameenda kaburini kwenda kutunza au kupaka mwili wa Yesu mafuta na kuambiwa Bwana amefufuka. Wanaingiwa na hofu lakini na furaha, na wanaporudi njiani wanakutana na Yesu, wanamsujudia kwa sababu walikuwa na woga, wamemtenda vipi Bwana wao. Na ndipo anawaambia, nendeni Galilaya mkawapashe ndugu zangu habari kwamba Kristo amefufuka, msiogope. Na hawa wanaenda kuwapasha habari. Mimi na wewe ni mara ngapi nimekuwa mwoga kushuhudia imani yangu, nimekuwa mwoga kumshuhudia Kristo mfufuka. Mara pengine hata sala katika familia imekuwa ni shida, kwa kudhihirisha ule imani yako, ile imani ambayo umebatizwa katika Kristo Yesu. Hata tunapokuwa katika madhehebu mbalimbali au katika sehemu mbalimbali za kazi, hata unapoanza kazi yako kufanya ishara ya msalaba kuonyesha unaanza na Kristo na unamaliza na Kristo, tumekuwa ni waoga kuikiri imani yetu mbele za watu. Kristo mfufuka anatuambia msiogope, kwa kuwa amekwisha kushinda mauti na vita, amekwisha kushinda kifo, yu mzima, hayuko tena kaburini. Na tunaambiwa mwili wake haukubaki kuzimu, kwamba yeye ambaye Bwana alimtukuza akamfufua, na sisi pia tutafufuliwa, yaani kuishi maisha ya upya, maisha ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kristo ambaye amefufuka katika wafu ananialika mimi na wewe niache maisha ya dhambi na kuanza maisha mapya. Na tunaona baada ya tukio hili kutokea kule Uyahudi, kunakuwa na hofu na mashaka kwamba huyu amefufuka. Wakuu wa makuhani wanawafuata askari wale wanapopewa habari kwamba huyu amefufuka, wanasema, wanatengeneza njama kwamba semeni wanafunzi wake walimuiba sisi tulipokuwa tumelala. Sasa kama wewe ni askari alafu unalala, sidhani kama ndio kazi yako. Ni lazima uhakikishe kuna usalama. Sisi ambao ni maaskari wa Yesu Kristo, katika sakramenti ya kipaimara tunampokea Roho Mtakatifu. Tena kadiri ya mafunzo tunaambiwa sakramenti ya kipaimara ni sakramenti yenye kumpa Mkristo Roho Mtakatifu, kumwandika kwa mujibu wa Patriarki ya 7, kumwandika askari wa Yesu Kristo mpaka kufa. Sasa sisi ambao tunapewa maaskari kutetea imani yetu, tunaitetea imani yetu au tunaipotosha kama wale walinzi waliposema wamemuiba alipokuwa amelala. Ukiambiwa wewe ni Mkristo Mkatoliki, unakaa na imani yako, unaogopa macho ya watu, unaogopa maneno ya watu. Ndivyo ilivyo katika jamii yetu. Ukweli unapotoshwa na uongo ndio unakuwa unashika hatamu. Wanapoambiwa juu ya habari ya ufufuko wa Bwana wanaogopa. Mtu tulimuua, tukamsulubisha katika mti wa msalaba, leo amefufuka, tutaambia nini jamii ya Wayahudi? Ndipo wanapopindisha ukweli kwamba walimuiba tulipokuwa tumelala. Kumbe ni mwaliko na sisi tuwe ni mashuhuda wa ukweli, tusiwe ni mashuhuda wa uongo. Lakini Kristo Wanafunzi wake tunaambiwa takribani kwa siku 8 anatokea wanafunzi wake, anaambiwa amani iwe kwenu. Sisi Kristo mfufuka anatupa tena amani katika maisha yetu. Yeye ambaye amefufuka anatupa matumaini mapya, anatupa amani ya kumtangaza. Tusiwe tena na uoga. Pale penye ukweli tusimamie ukweli, tuseme ukweli. Tupo watu wengine ukisikia kwamba jambo hili la ukweli, lakini kwa sababu unaogopa utasemwa, kwa sababu unaogopa utakosa kitu fulani, unaamua kuficha ukweli, unasema uongo. Kristo mfufuka akupe nguvu ya kusimamia na kutetea ukweli. Tusiwe kama hawa waliposema kupotosha ukweli wa ufufuko wa Bwana. Lakini zaidi sana Kristo anafufuka katika wafu akitupa matumaini mapya, twende katika upya wa maisha. Tuache maisha ya dhambi, twende maisha mapya. Watoto watakaobatizwa leo wanaingia katika upya wa maisha, wanazaliwa mara ya pili kwa maji na Roho Mtakatifu. Kadiri ya mafundisho ya Mama Kanisa, sakramenti ya ubatizo ni sakramenti inayoondoa dhambi ya asili pamoja na dhambi zile tulizozitenda, kufufua roho zetu, kutia uzima wa kimungu ndani yetu, kutualika watoto wa Mungu na wa kanisa. Kwa wazazi na wasimamizi, watoto mnaowaleta kanisani watapata kuingizwa rasmi ndani ya kanisa, kuwa watoto wa Mungu na wa kanisa. Jitahidini sana kuilea imani hiyo ambayo tutaiungama na kuikiri kwa pamoja sote, ili watoto hawa wakuwe katika imani na maadili, waweze kumuungama Kristo, na sisi pia tuweze kumuungama Kristo kwa maneno na matendo yetu kama wabatizwa, ambao sisi ni mashuhuda, ni mashahidi. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 1 aya 8, nanyi mtakuwa mashahidi yangu, et erges mihi testes, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Kumbe sisi ndio mashahidi ambao tunakula na kunywa na Kristo baada ya kufufuka, na tunakutana na Kristo mfufuka katika neno lake, katika Ekaristi Takatifu na katika sakramenti zake. Tuombe neema ya Mwenyezi Mungu tuwe mashahidi halisi wa Kristo mfufuka, tuache maisha ya giza, twende maisha ya nuru. Kristo anatupa nuru ya maisha. Mara fulani bwana mmoja alitoa mfano akasema, nina nyumba yangu ukiijaza, ukiweza kuijaza kusiwe na nafasi, nitakupa zawadi. Wakatokea watu watatu, mmoja akachukua majani akaweka kule ndani, kukawa pamejaa kabisa yale majani. Lakini alipokuja yule bwana alishindilia kwa mguu, pakawa na nafasi, akaweka kwa nafasi. Mwingine akachukua magogo akaweka magogo kote, nyumba ikajaa. Lakini alipokuja akapenya kwa nafasi, na kwa kule ndani kulikuwa na giza. Watatu alipokuja yeye aliwasha, akaweka taa, akaweka umeme kule ndani, kukawa na mwanga. Kwa sababu kulikuwa na giza, yeye akaweka taa, kukawa na mwanga. Alipokuja yule bwana akaona mwanga, kwa giza hamna, ni mwanga. Kwa nyumba nzima ikajaa mwanga, hakuwa na nafasi ya giza. Anatufundisha nini sisi? Kwamba tuliookolewa na tuliokombolewa katika maisha hatupaswi tena kukaa gizani, tunapaswa kwenda katika nuru ya uzima, nuru ya Kristo mfufuka. Na ndio maana tumewasha mshumaa wa Kristo kwamba mwanga wa Kristo utuongoze katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Haleluya, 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 haleluya.
Kristo amefufuka, ni kweli. Kristo amefufuka, ni kweli, ni kweli, ni kweli, amefufuka, ni kweli. Ni kweli, ni kweli, haleluya, haleluya. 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 Ni kweli, ni kweli, haleluya,